Mama Pili, we Mama Pili, toa hapa hapa, toka humu.
Wewe mwanamume una akili? Haujui nyumbani wanakula. Hujaacha hata hela.
Akili nazo tena nyingi tu, ila wewe unanibia. Ile 400 nilokupa ile umefanya nunua mboga afu na chenji yangu ni unipe.
400 ninunue maji, ninunue sukari, ninunue mboga, ninunue 400.
Nataka chenji yangu.
Una akili? Ovyo. Muone.
Mimi wewe unanitukana mimi wewe. Unajua mwanamke una adabu wewe, nishakuona. Yaani nikupe shilingi 400 ununue mchicha alafu upike uwe unakula mwingine unaonesha kidogo, hapo unaniambia eti sipati ugali. Nataka ugali sasa. Unanipa ugali unipe. Mama Pili, wewe unataka kumpanda mimi kichwani, nipa ugali unipe. Nitakupiga mimi. Hivi wewe unanipa ugali unipe. Wewe toa hela yote hiyo. Unaleta mambo ya ajabu. Ugali uko wapi? Ugali uko wapi nakuuliza?
Sasa umeacha hela ya mboga mume wangu, hujaacha hata hela ya mboga.
Si 400 ile, 400 ndogo eh.
400 ninunue maji.
Mchicha wa 200 unapika sufuria zinajaa, sawa? Alafu unaninunulia na ugali. Nipe ugali. Nipe ugali. Unanipa ugali unipe. Unajua mwanamke amekuwa unadharau sana, unadharau nyingi sana, si ndio? Wewe unanenepa mimi nakonda. Eh? Sasa ni hivi. Sitaki chakula chako. Sawa? Sitaki chakula. Kula gengeni. Utajijwa mwaka huu utakonda. Toe matumizi mimi. Sawa? Unijali. Wewe. Mke huyu yani ameshazoea kula jikoni. Yaani nanunua nyama anakula yote. Nikinunua kila kitu anakula. Kunishindisha njaa mimi, si ndio? Sasa ni hivi, leo nataka ugali. Vinginevyo leo ndani vinaeleweka, kitaeleweka.
Hello, students. Hello. Okay, today we are going to start elements and their symbols. The subject is chemistry, right?
Yes.
Yes. Now the symbol of hydrogen is this one. Have you seen?
Yes.
And the symbol of nitrogen, you can see it is here. And the symbol of oxygen, you can see this one. Okay, Class Montrose, I need when I move here, I'm giving you 5 minutes. You bring for me exercise books. I'm providing to you some questions, just two questions. I need to see you, all right?
Yes.
Class, these are some questions which I've provided to you. So, I need to do them. All right?
Yes.
Okay, have a nice moment.
Kwanza.
Be, semaje?
Vipi?
Safi. Vipi?
Kuna mzigo mpya hapa.
Mzigo gani tena?
Nikuonyeshe hivi hapa. Cheki hizi tambo kwanza.
Ni kitu umepata wapi?
Na mbele hivi. Cheki na hivi kwanza hapo.
Nzuri sana. Unauzaje hii hapa? Hii.
Hiyo ipo 50,000.
Na hii hapa?
Hii 70.
Mimi nitakupa 20,000 bwana.
Ila masa umepanda sana masa.
Nitakupa 20 mimi ona. Acha tu niongelee hizi. Alafu hizi tuongelee hizi hapa. Nitakupa 20,000, nitakupa 30, nitakupa 50,000.
Atoa hiyo hela tena.
Hapo. Na hii hapa.
Toa mzigo sasa.
Nitakupa 50,000 sawa?
Haina shida, wewe lete hiyo hela.
Haya. 10, 20, 30, hii hapa 40, 50. Si zimetosha sasa? Kuna na mwenzangu anahitaji simu. Sina smart nyingine?
Yupo. Yupo.
Yupo hapo rafiki yangu anahitaji simu na yeye.
Haina shida, mwite.
Haya, ngoja ni Mapatu.
Be.
Kuna kaka hapa anauza simu nzuri sana.
Shoga yangu mwambie basi apite huku.
Njoo huku ujionee mwenyewe huku.
Haya, nenda ukamnani ukamuuzie sawa?
Wasisha jionee sasa kitambo hii ya nguvu hapa.
Ndo bei gani? Mbona simu nzuri hivi?
Bei ndogo tu.
Kama shilingi ngapi?
Maelewano.
Ani hizo ndogo hamna ndo nikaelewa. Shilingi ngapi?
Hiyo naomba 50,000.
Ah, yote hiyo hauwezi kupunguza. Simu zenyewe hizi hatuna hata uhakika nazo, umeitoa wapi unakuja kuniuzia?
Basi naomba 50,000.
Ah, ndefu hivyo.
Unaona shilingi ngapi sister?
Yaani hapa ndugu yangu, si unajua wanaume wa mjini na 20,000 tu ndo nimeachiwa na yenyewe nafanya tu kama tunasaidiana. Sina, yani sina, yani kama yani sina kabisa na hiyo tu 20,000.
Ongeza basi sister. Tembezee.
Niachie simu yenyewe kali hii, unaweza ukaleta vitu vingine pia nikachukua, ila tu vile vya halali, maana nyewe wakaka wa mjini.
Hiyo haina shida.
Hapa 10, 20.
Wewe tembezee tu hiyo. Ila sister umebana.
Ndio ulizike, tunasaidiana tu mjini hapa kaka. Ndio mimi mwenyewe nimeachiwa hivyo, hata sijui nakuja kujibu nini, ila tu mradi nimepata kisimu cha kutumia haka, mambo shwari. Haya, asante.
Hamna shida.
Karibu tena. Haya. Kisimu kizuri jamani. Na mimi nitakuwa mama wa mjini. Kwenye shughuli kama zote. Yaani hapa da kasimu kazuri kwa kweli da. Nimekaelewa sana. Mwalimu,
Ndio.
wewe ni mkuu msaidizi. Nimeonelea kuita hawa viongozi uliowaona. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa, huyu ni mjumbe wake. Nimewaita hawa kwa sababu shule yetu haina uzio, na kuwaita kwetu ni kwa ajili ya kuangalia usalama wa wanafunzi wetu hapa. Huu shule isivyokuwa na uzio, kuna watu wanatoka mtaani kwao kuja kutufanyia sisi, kuwapa disturbance wale wanafunzi, hasa wasichana. Wanatuibia mabegi ya shule, wanabaka watoto huko milimani. Sasa kitu kama hicho kinatutia wasiwasi sisi kama walimu. Hata utendaji wetu wa kazi unakuwa sio mzuri, hata wanafunzi wanakuwa na wasiwasi. Hata masomo yao hawatasoma vizuri kwa sababu wanakuwa na wasiwasi wa kushikwa na kuibiwa vitu vyao. Hivyo tumeona haina sababu, kuna viongozi ndani ya mtaa huu, mje mtusaidie. Kiti, tumekuita ili tushirikiane ili kuisaidia shule yetu.
Kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hili swala liko juu yetu, lisikupe wasiwasi sana, lakini pia tupende kusema kwa kwamba usichoke kutushirikisha, tutaendelea kuwa pamoja.
Mwalimu, ni kutoe wasiwasi kwa sababu upande wa shule hata sisi watoto wetu wako hapa na tunategemea wasome waweze kumaliza vizuri masomo. Swala la ulinzi na usalama, mimi ni mjumbe wa kamati ya ulinzi na usalama. Mimi na timu yangu nimejipanga, niko vizuri, ambayo ni polisi jamii.
Ndio.
Nimelipokea na nitalifikisha na tutalifanyia kazi. Naomba nikutoe wasiwasi kwa sababu Tutaweza kuwakubalia vijana wanatoka nje kuja kuwaharibia watoto wetu masomo. Ni kwamba watoto wetu tunahitaji wapate elimu ya kutoka walipo kwenda kule ambako wanakotarajia ndoto zao. Mwalimu, nimeyapokea na tutaenda kulifanyia kazi, nipende kuhakikisha.
Nashukuru sana. Nashukuru sana kwa kunisikiliza, kwanza kunikubali wito wangu, maana labda nimewastopisha kazi zingine, lakini mmeamua kuja. Labda mwalimu mkuu msaidizi, una lolote la kuongeza?
La kuongeza mkuu, nashukuru tu kwa viongozi kwa kuonyesha ushirikiano wao. Kwa kuwa umesema kwamba watatusapoti kuhusu swala la ulinzi na usalama kuhusu wanafunzi, itakuwa ni vizuri zaidi.
Mwalimu, sisi hatuna la ziada. Tutakie kazi njema, tuko pamoja, hili tumelichukulia kwa pamoja na kwa uzito mkubwa sana.
Asante.
Kwa hiyo hili tutaendelea kulishughulikia na tunahitaji hapa mahala pawe salama.
Nashukuru sana mwenyekiti.
Asante sana.
Karibuni sana viongozi.
Mwalimu, tunaenda.
Haya.
Haya.
Mwaya, umemwona yule mama Juma kweli? Yaani nilikutana naye, alikuwa amepigwa huyo, amevimba, hata sijui kisa nini.
Shoga yangu. Na yule mwanamke yule, ana shida.
Hebu mwache akome tena, alishazidi, akome kabisa.
Ina kaya katulia. Yaani asubuhi asubuhi hajafanya safi ndani kwake, kashaenda kwa jirani. Je, anatafutaga nini? Kazi umbea tu, ashinde hata kai kwake akatulia jamani.
Kwanza aliyemfumua ningemjua ningemnunulia hata soda. Unajua yule mwanamke ana kihelele, unajua ana kihelehele na pia ni mumbea. Hey, akome.
Eh, ndio hivyo.
Nyewe wanafunzi, mnafanya nini hapo? Wenzao wako darasani, mnafanya nini? Kimbia darasani haraka sana. Hello students. Hello, madam. Okay, today I'm going to teach you English subject, all right?
Yes.
Okay. You know that next week we have a competition between our school and other school. So I need a genius person from our school. Okay?
Yes.
Now today I'm going to teach you debate. Okay?
Yes.
Okay, this is our motion. Motion is boarding are better than the scholars. I need the motion mover to move to our school. The chairperson, I will just be myself, okay?
Yes.
Okay?
Yes.
Now, I would like to welcome a person from opposer and proposer side. A person of opposer side, I will move her in our school, and proposer, I will move him in our school, right?
Yes.
Now, opposer will be Pili. Come here in front.
Come. And William. These are our students who are genius to our school. Okay, class?
Yes.
Yes. These are our students who are genius. Okay?
Yes.
Now, don't let us down. Okay? We are respecting you. Okay, don't sit down. Hey, students, I need to find the points of this motion. Okay?
Yes.
Yes. I need 100 points. All right?
Yes.
Okay, thank you. Have a nice moment.
Rehema, nimekuitia kwa kitu kimoja.
Ndio mwalimu.
Kesho kuna sehemu nataka niende, napenda tuende wote.
Sehemu gani?
Kwa vishawishi usidanganywe kirahisi, mimba adui haichelewi. Epuka na makundi wabaya marafiki, hakikisha upotei. Walimu wapo wengi na shule zipo nyingi sana, nyumba inaanza na msingi, hayo mengine yatakuchanganya. Soma,